Tunawashukuru nyinyi kama wakulima, especially Uasin Gishu County. Mimi nawavulia kofia, nyinyi ni waungwana. Hii ndio county imetumia mbolea karibu milioni 1 magunia kwenda shambani na kuzalisha chakula. Tukiwa hivi, nyinyi mnajua, niliwaambia siku ile tuwachane na mambo ya DAP, tuweke mbolea inaitwa NPK, iko na mazao bora kuliko DAP, si ndio? Si mahindi safari hii iko chonjo, si mazao iko chonjo, kwa sababu tumetumia mbolea ile imefanyiwa utafiti, tumefanya mambo ya sayansi na tumewapatia mbolea ile iko na usawa ya kuzalisha chakula. Saa hizi tukingojea, sisi wote tunajua we have the best crop ever in our farms, si ni kweli? Na niliwaambia njia ya kuondoa hii shida ya njaa Kenya sio ati kwenda kufanya subsidy ya mahindi kwa miller. Kwani miller ako na mahindi yake? Kwani mahindi inatoka kwa miller? Si inatoka kwa mkulima? Unajua watu wengine wazembe hawajui ya kwamba ati hii mahindi inatoka kwa wakulima, wanafikiri inatoka kwa miller. Sasa walikimbia kwa miller, wakaenda wakaharibu pesa ya serikali kwa miller. Mimi nikakuja nikawaambia hii mambo ya subsidy kwa miller itakoma. Kama tuko na pesa tupeleke kwa mkulima. Na ndio sababu niliteremusha bei ya mbolea kutoka karibu shilingi 7,000, mwaka huu mlinunua 3500. Ni kweli? Na saa hizi nimesema kuanzia mwezi huu tunateremusha tena, inakuja 2500. Nyinyi mnanielewa? Na wakulima ni watu wazalendo ajabu, kwa sababu hiyo mbolea ambayo tumepunguza bei hapa Uasin Gishu mumenunua 970,000 bags, na inaonyesha ya kwamba hapa tutazalisha chakula ambayo hatujawahi kuzalisha wakati mwingine, na ndio njia ya kupunguza gharama ya maisha kwa kuzalisha chakula ya kutosha. Mimi nimeambia wale wa sufuria kwa kichwa, hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka ngapi, hata kwa dawa, hata kwa sijui uganga, ama hata kwa uchawi, ukiweka sufuria kwa kichwa, bei ya unga itashuka chini?